Na mtazamaji, tuko katika sehemu ya pili ambapo hivi sasa tunakuelezea namna ambavyo Daktari Mercy hapa ambaye tayari ameweka vifaa vyake tayari kumhudumia mmoja wa wagonjwa ambaye yuko nao. Amekuja hapa kutuonyesha hasa anaugua nini. Atatuelezea ni miguu ambayo imepasuka na atajaribu kumtibu kiasi tu ili upate kujua ile kazi ambayo anayoshughulika. Daktari Mercy, uko tayari? Karibu sana, na labda utuelezee hivi sasa mgonjwa wako yukoje, anaugua nini hasa?
Yeah. Stella miguu yake iko sawa kabisa.
Naam.
Kucha zake ziko sawa, hazina shida yote, lakini ako na the cracked heel. I was quite severe.
Aha. Aha.
Can you see it's very severe?
Ndio.
So what I'm going to do, imeingia ndani kabisa kwenye mguu.
Imeingia ndani kwenye mguu sana. Ndio.
So vile nitafanya, nitakata mpaka nifike mahali ambapo nitajua nafaa kusimama,
Hatosikia uchungu.
hata sikia uchungu hata kidogo. Unasikia uchungu? Usijali Stella, sitakuumiza.
Ameona vile anakatwa, labda akaona itakuwa ni uchungu kiasi, lakini unakata miguu, unakata ngozi ile ambayo imekauka.
Usijali. Hiyo ngozi imekauka ndio ninakata.
Aha.
Alafu nitamalizia na drill. Na vile ile drill itafanya, itaifanya soft, itaifanya uniform.
Ndio. Aha. Na katika kufanya hii kazi, katika kukata hii miguu, unafaa ukate ngozi yote mpaka iishe ama unaikata tu polepole?
Yeah. Hapana, huwezi fanya kama ni nyingi sana, you can only take off so much because you can cause more trouble.
Aha.
Afadhali ukate mtu kisha mwambie rudi baada ya wiki 2 uendelee kutoa nyingine kama ana nyingi sana.
Aha. Ndio.
Yeah, lakini mtu kama sasa Stella siwezi mwambia nitakata ile naweza, lakini kwa sababu naona iko very deep na ngozi yake iko very rubbery, naona iko very deep, vile nitafanya nitamwelekeza ile mafuta ataenda apake, aoshange miguu kila siku na kitu fulani ambao nitamweleza, na itasaidia hizi cracks.
Ehe. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Ile mafuta ndamwambia apake itamsaidia na hizi cracks zitapona within 2 weeks zitapona.
Aha. Aha. Oh. Kwa hiyo haya ni matibabu ambayo labda atachukua kama siku 14 ama
Session kama 3.
session tatu ambazo zinachukua muda wa siku ngapi hizi? Siku wiki 10 na wiki.
Sasa kila wiki 3 namwambia arudi pale kwenye clinic.
Ndio. Aha. Aha.
Akisharudi, give me this stuff.
Aha.
Natoa tena, natoa tena, natoa tena. Na pia vile vile namwambia nini ataenda kupaka. Anaenda anapaka. Akisha paka,
Ndio.
so unaona, they are very deep. So unaona?
Na alafu ni kama zimetoa toa mistari zaidi kuingia ndani.
They are very, very deep, yes.
Ndio.
So I must just be very careful.
Aha.
Siwezi kwenda na haraka, namtoa tu pole pole.
Uwe makini zaidi ili usimkate.
Nakuwa makini. Sababu siwezi taka kumuumiza, siwezi taka kumkata.
Aha.
Alafu her skin is very rubbery anyway. But
Haiko ngumu vile, ina kama ina.
vile inakaa hapana.
Aha.
Her skin is actually quite soft.
Ah.
So utapata sasa the treatment to this ni hii mafuta.
Aha. Aha.
Hii ndio itasaidia.
Aha.
Yeah. Alice?
Sa ina maana kwamba baada ya kipindi ambacho atakuwa amemalizwa kukatwa, kuna dawa ambayo atakuwa anatumia.
Kuna hii mafuta ambayo nitamwambia aende anunue, nitampaka leo, afu kisha nimwandikie, nimwambie aende anunue. Ndio.
Na hii sasa kukatika hivi huwa daktari inatokamana na nini hasa? Maanake hii yake imekwenda ndani sana.
Sasa Stella vile amefanya, amejiachilia. Vile tu aliona ikianza, ange seek medical help. Sasa ameachilia muda mrefu mpaka imefikia mahali, nashukuru Mungu tumempata, kwa sababu nitamsaidia mpaka akue sawa.
Ndio.
Lakini imefikia mahali ingeendelea hivi hata angefika mahali ashindwe kutembea ama apate a very serious infection.
Ndio. Inapoendelea hivyo daktari, kuna ugonjwa mwingine ambao utatokamana na mipenyo hiyo ambayo ni nyufa hizo, atashindwa kutembea?
Hii anaweza shindwa, anaweza shindwa.
Kuna uwezekano?
Alice, let's try the drill.
Aha.
Give me the drill. Give me the drill. Can you switch off the water?
Unachukua kifaa hicho sasa ni cha.
Wacha nijaribu hii kwa sababu naona wembe ni kama nafanya.
Aha. Wembe imekataa.
Siwezi sema imekataa, lakini ngozi yake hata kama inakaa ngumu, it's actually very soft. So I think sasa nataka nijaribu. Switch off the water. I just want the drill. Turn it on.
Aha.
Oh, it's very far. Can it come a bit closer? 15, 15, 15. Thank you.
Aha, sasa unatumia mashine.
Sasa natumia mashine.
Ah, inakwaruza kwaruza.
Can you take it to 25, Alice?
Na mtazamaji, iwapo unapata hizi picha kwa sasa, ameamua kutumia kifaa maalum ambacho badala ya kutumia ule wembe anatumia kifaa, ni mashine, kwa mfano ile ya drill ile kwa lugha ya Kiingereza. Anajaribu sasa kuzikata ama kuzipunguza punguza, na nikiangalia kwa ukaribu unaona zina katika katika.
Alice, switch it off, switch it off.
Aha.
Where's the other drill bit? This one.
Nabadilisha kifaa pale.
Yeah. Lazima nijaribu kwa sababu mpaka nipate ile kitu inaweza saidia Stella.
Ndio.
Stella, give me one of those.
Aha.
Sasa hii ni kitu inaitwa Mohs disc. Hii ni kama sandpaper.
Aha. Ah.
Yeah. So let's see whether this will work.
Teknolojia hiyo na mashine za kisasa, mtazamaji, katika kuhakikisha afya ya miguu pia inaangaliwa vizuri kabisa. Hapa tunaye mgonjwa ambaye miguu yake imepasuka na Daktari Mercy hapa anajaribu kumfanyia matibabu miguu hiyo. Unasikia uchungu mama? Hasikii uchungu, anasema hasikii uchungu.
No. Na wakati wote unatumia hii drill, lazima umwage maji, umwage hii dawa kwa sababu yes, ni dawa.
Ndio, ni dawa hiyo. Aha.
Switch it on to 15. Cha niinue mguu, Stella, inua mguu.
Aha, hii ni kama ile sandpaper vile.
So utapata labda hii itanisaidia kidogo kuliko hiyo nilikuwa natumia.
Naam, nawasiliana hapa kidogo na mwelekezi wangu ambaye ni Xavier, anasema mara nyingi watu wa sehemu za mashinani kule wanapata magonjwa kama haya. Daktari, unapotembea bila viatu hapo ndio unakuta miguu inapasuka, na unapokwenda shambani katika zile kazi za kulimalima, kwa wale ambao wako sehemu za mashambani pia unakuta miguu inapasuka na inakuwa migumu zaidi kama hiyo.
Inawezekana, yeah. Kabisa.
Je, kule muna wanafikiwa vipi watu kama hawa? Lakini manake unakuta kama Kenya nzima mko nyinyi watatu tu, si ni changamoto?
Yeah, sasa kule tuko wengi sana.
Aha.
Kule kuna wengi sana. Lakini kwa sababu watu wanaelewa chiropody ni nini, wanaelewa hii kazi yetu ni gani, kwa hivyo kila mtu ana kazi iko.
Ndio. Aha.
Sasa huku watu hawajui tuko na hawajui kazi yetu ni nini.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hawajui tuko na tunaweza tukawasaidia.
Ndio, ndio, ndio. Haya, kwa yule mtazamaji anayetazama, basi ni wazi kwamba hapa unaweza saidika, ingawa kidogo matibabu kama haya kufikia sehemu za mashambani hasa itakuwa ni changamoto, lakini kama unavyoona Stella, mgonjwa wetu hapa tayari mguu wake naona rangi pia imegeuka kwenye ngozi ile na sehemu za nyayo, manake kile kifaa anachotumia hapa daktari, mtazamaji, kidogo kinamsaidia na naona kidogo kuna mabadiliko hasa kutokamana na ile miguu ambayo imepasuka. Anasema kwamba sio lazima iwe papo kwa hapo ikamilike, itabidi uchukue muda kidogo katika kupata matibabu kama haya.
Turn it off, turn it off. Muda.
Umefikia wapi daktari sasa?
Mali nimefikia, I would prefer not to put any more pressure or tension on her. So what I'd do with Stella, Alice, I want some cream.
Aha. Aha.
Nitampaka hii mafuta. Hii mafuta iko na kitu tunaita urea.
Ndio. Aha.
Inaitwa Epimax Plus.
Aha.
Unataka hii ya dark blue. Kuna rangi nyingi sana.
Aha. Aha.
Sasa kitu iko nayo ni kitu inaitwa urea.
Ndio.
No, urea is a softening agent.
Aha.
So vile naweza ambia Stella ni aende anunue hii mafuta, akuwe anapaka na anapaka ndani kabisa.
Aha. Aha.
Anachukua muda hata kama ni dakika 2.
Ndio.
Anasugua, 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 anapaka, anapaka kila asubuhi, kila jioni.
Aha. Ndio.
Na bila shaka nikimuona in 2 weeks, as long as anapaka hii mafuta, hiyo itakuwa imeimprove.
Aha. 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 Kutakuwa na mabadiliko kwenye mguu wake.
Kutakuwa na mabadiliko, alafu tunaendelea tu kutoa, tunaendelea kutoa, tunaendelea kutoa, anaendelea kupaka mafuta yake, and within a month utapata ako sawa.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Yuko sawa kabisa.
Yeah.
Mguu baada ya matibabu utakuwa utarudi vizuri kabisa bila.
Ndio, ndio, kabisa.
Aha.
Back to normal.
Safi kabisa.
Yeah.
Mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi chetu siku hii ya leo ambapo tumekuletea mfano mzuri sana kuhusiana na tiba hii ya miguu. Tumeanza kutaja baadhi ya magonjwa ambayo tuko nayo ya miguu. Daktari ametuelezea vizuri, anaendelea kumhudumia hapa Stella ambaye miguu yake kidogo ilikuwa imepasuka. Lakini kumalizia mahojiano yetu, daktari, labda unapatikana wapi wewe, katika hospitali gani?
Yeah.
Hospitali yako iko wapi?
Niko Kitengela pale Bilele Center, niko na clinic hapo, na pia nafanya kazi Parklands, Kusi Lane na Dr.
Aha. Aha.
Collis.
Dr.
Collis anajulikana sana.
Collins. Aha.
Huwa anaenda pale nikipata wateja.
Na uko na namba ya simu labda unaweza kutuelezea unaweza patikanaje?
Ndio? Yeah, ni 07991 32408.
Aha. Aha. Naomba urudilie tena tafadhali, pole pole tu.
Yeah, 07991 32408.
Aha. Aha. 408. Bila shaka mtazamaji umeweza kupata angalau kile kinachoendelea katika tiba hii ambayo daktari hapa anamalizia malizia kutokamana na muda ambao tumekuwa nao.
Yeah.
Asante sana kwa kutazama kipindi cha leo Swala Nyeti, ambapo tumekuletea mgonjwa hapa ambaye alikuwa anatibiwa. Ikiwa imebakia dakika chache tu, mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe atakuwa yuko upande wa pili, ambapo atakuwa anakuletea taarifa ambazo zimetengeneza siku hii ya leo kwenye KTN Leo. Anaendelea hapa na matibabu yake katika kumalizia malizia, lakini tutaachia hapa, na ametoa pale ambapo anapatikana sehemu ya Kitengela pale ni Milele Center. Ana hospitali pale inaitwaje hospitali labda? Clinic.
Tunaita tu foot clinic.
Foot Clinic Milele Center, na pia nambari za simu bila shaka umezipata, unaweza wasiliana naye na akakupa ushauri. Kutoka kwetu hatuna la ziada. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena kwenye jukwaa la KTN. Endelea kuwa nasi.